Moja ulizimia hapa. Kwa hiyo nataka nikwambie kitu kimoja. Kwenye performance alizimia hapa, yeye anakumbuka, huwa anajishika soksi.
Kuna siku
Anyway, ngoja niseme, tulia, huna haki ya kuongea, huna haki ya kuongea.
So ngoja nikwambie, ngoja nimalizie, ngoja nimwambie. Nina haki ya kuongea kwa sababu ndio bingwa mtetezi. Mimi ndio mwenye kombe.
Azam FC leo hii tumekuwa bora zaidi, na leo hii ilikuwa ni mechi ya kisasi.
Sasa
Kwanza tunalipiza kwa sababu mzunguko wa kwanza tulipoteza. Pili, ilikuwa tunaleta heshima yetu kwamba sisi tuna wachezaji bora, wachezaji quality, wachezaji wenye uwezo na wachezaji vijana wanapatikana Azam FC. Azam FC hakuna mchezaji ambaye amefikisha miaka 22. Wale wote under 22. Tumecheza na wachezaji wazee wazee wale. Yule Mabichi amecheza kweli?
Amecheza. Unamzungumzia Bleach gani?
Pacome.
Bwana, emu mzee wa fact mjibu.
Ndio hicho, yaani ndio hicho kitu ambacho mimi nakisema.
Anauliza Mablichi amecheza hajacheza?
Hajacheza, amesikiliza, listen me, mimi ndio bingwa mtetezi, mimi ndio nitatamba.
Jibu short.
Yaani mimi kaka nimefurahi kuliko hata Azamu, yaani nimefurahi kuliko hata yeye.
Jibu short.
Wewe nikwambie hivi, hajacheza kwa sababu amefanyia nini?
Jibu short.
Amefanyiwa nini injury, si ndivyo? Amepata injury, ametoka.
Basi umri amekuwa akiwika aking'ara pindi anapokutana na wachezaji wazee.
Hajacheza, si ndivyo?
Amekutana na vijana hajaonekana.
Leo
Aziz yule Aziza nani Domozege amecheza.
Hiyo atakujibu baadaye.
Mchezaji bora anafunga goli, anashinda, anaipa matokeo timu yake. Hapo kutana na timu kubwa, mechi kubwa.
Hapo sasa unamzungumzia Feisal Salum Feitoto. Unamwelezeaje Feisal Salum Feitoto kwenye balaa alilolifanya leo?
Tanzania finest. Tanzania finest kwanza kaonyesha yeye ni bora. Kumbuka Feisal Feitoto ndio mchezaji ambaye ana ubora kutokea hapa ligi ya Tanzania. Walikuwa wakimbeza wakiongeongea, alichongea Faisal kwamba alikuwa ananyanyasika, unaamka utembee wachezaji wote uamkie kina Mayele, wamtafute kocha, umpigie magoti, umwamkie, ufanye. Alikuwa ni mateso kwa sababu na kwa sababu zifuatazo.
Hizi taarifa umezipata wapi?
Unaona kabisa Feisal Feitoto hajawahi kuwa kwenye ubora toka anaanza mpira kama ubora wa msimu huu. Ni kwa maana kwa sababu yuko sehemu sahihi, kule alikuwa anateseka. Faisal hajawahi kufunga magoli 12 plus, leo kafunga goli la 13.
Prince Dube ameonekana jukwani leo hii akiwa anashuhudia mchezo. Huyu ni mchezaji ambaye amehudumu kwenye timu yako kwa muda mrefu sana. Sasa hivi kuna drama nyingi zinaendelea kumhusu. Unadhani nini ambacho ni ujumbe wako kwa Prince Dube kwa kile ambacho kimeonyeshwa na Azam FC leo?
Kwanza Prince Dube tulikuwa tunamheshimu kwa sababu alikuwa ni mchezaji wetu ambaye alikuwa ana good performance na tulimpenda kwa sababu alikuja akiwa na good performance, akiwa anafunga magoli mengi, amefunga magoli mengi kwenye msimu wa kwanza, anakuja tumempa nafasi. Ametaka kuondoka, kilichomponza yeye hadi kujivunjia heshima kwetu sisi mashabiki wa Azam FC, yeye kaanza maneno maneno. Leo hii ameshuhudia kwamba yeye si chochote ndani ya kikosi cha Azam FC. Tumeshinda mechi akiwa hayupo.
Mzee wa fakti.
Pia Prince Mpumelelo Dube kuondoka kwake pale Azam FC sisi ni furaha kwa sababu alikuwa mchezaji hewa.
Furaha?
Kwetu mashabiki wa Azam FC tumefurahi kwa sababu Prince Mpumelelo Dube alikuwa anatuhujumu.
Mzee wa fakti. Jamaa anasema Prince Dube alikuwa anawahujumu.
Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Unavyozungumzia striker namba 9 bora, ni kwa bahati mbaya ukiangalia wana timu ndogo, timu isiyojiweza. So walikuwa na striker ambaye kidogo alikuwa ananyanyua, kwa sababu bila Dube hapata nafasi ya pili asingepata, hata hiyo nafasi ya tatu msingeipata.
Dube ana magoli mangapi?
Mumshukuru, listen me, kwa sababu Dube yule jamaa, angalia ile siku dhidi ya Simba.
Dube ni
Ewe mfanyabiashara, karibu Global Publishers, tukutengenezee tangazo lako la biashara kwa bei poa kabisa. Tunatengeneza matangazo ya aina zote kama vile matangazo ya audio, video, graphics design na mengineo. Wahi sasa ili wa kwanza kujipatia tangazo lako lenye ubora mkubwa. Kwa mawasiliano zaidi, tupigie simu kupitia namba zifuatazo: 06 59 19 00 90 au 0689 51 81 84. Dunia sasa, biashara ni matangazo. Karibu Global Publishers ujipatie tangazo lako.